Naitwa Iddi Sandaly, ni mwana diaspora Mtanzania halisi. Nimekuja na kundi la madaktari kutoka Marekani na nchi nyingine mbalimbali. Madaktari hawa tumewaleta sisi kama wana diaspora na taasisi yetu ambayo inaitwa HED, ambayo ni Health Education and Development, au kwa Kiswahili chetu ni afya, elimu na maendeleo. Lengo kubwa ni kuja kutoa huduma za kiafya kwa wananchi wetu wa Tanzania, wa Zanzibar in particular. Na kwa kweli tunashukuru tumepata mapokezi mazuri kabisa kutoka kwa hospitali yetu hii ya Mnazi Mmoja na kutoka kwa Zanzibar Diaspora Desk na vile vile kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa wananchi pia tunashukuru, wananchi wameitikia mwito huu wa kuja kupata huduma za bure. Watu ni wengi kiasi kwamba na uhakika hatutoweza kuwatosheleza wote, lakini tunatarajia kwamba mwakani tutakapokuja tena, basi huduma tutajua ni tufanye tathmini au tufanye makadirio ya kiasi gani ili tuweze kuwatosheleza. Tumekuja na madaktari wa aina tofauti, tumekuja na madaktari wa masuala ya sukari, masuala ya pressure, tumekuja na madaktari wa masuala ya kina mama, tumekuja na madaktari wa masuala ya ujumla ambao wanaitwa general doctors au internal medicine doctor, ambao wao wanashughulika na masuala ya kawaida ya mtu anapokuwa na malaria, anapokuwa na maumivu. Na vile vile tumekuja na wataalamu ambao wana masuala ya watoto na masuala ya saratani ya kina mama ya matiti. Kwa hiyo lengo ni kutoa huduma na tumekuja na madawa ya aina mbalimbali, na tathmini ya madawa yetu tuliokuja nayo ni 980,000 za Marekani, dola 980,000, na tunatarajia madawa hayo yote na supply zote kutolewa bure. Hizi ni huduma za bure, mwananchi hachajiwi hata senti moja. Kwa hiyo lengo kubwa ni kufanya kile tunachokiweza. Tunajua sio kila mtu atapata huduma hizi, lakini wale ambao wataweza kufikiwa na huduma hizi, basi tunatarajia kwamba aidha maisha ya watu wachache yataokolewa au maumivu ya magonjwa kwa watu wachache yatapunguzwa.
Labda.